Asanteni sana. Asante. Ningependa tuombe tafadhali. Kabla niseme chochote, vuvuzela na kila mtu anyamaze. Tunataka tusikie sauti ya muongo fulani ndio tuanze hii mkutano. DJ, tuweke hiyo sauti.
Wapi DJ?
Gharama ya mtungi ya gas. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni muongo, sio muongo? Ruto ni muongo, sio muongo? Huyu jamaa wakati tulikuwa tunaingia kwa hii serikali alipata bei ya mafuta kama ni 135 shillings. Saa hii ameongeza bei, imefika karibu shilingi 200. Na juzi mulisikia Riggy G akisema kwamba William Ruto anaenda kuongeza bei ya mafuta by 40 shillings. Unajua huyu Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, wewe unaanza kununua Pampers. Usidoubt. Riggy G alituambia William Ruto anaongeza shilingi 40. Na leo tumegundua kwamba hiyo shilingi 40, 25 shillings inaingia kwa mfuko yake. 15 shillings inaenda kwa mfuko ya mzee Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na Opiyo Wandayi, wale wakora wa ODM. Sasa sisi tumepatia William Ruto siku 7, kama ataregesha bei ya mafuta chini, sisi wote tutatoka kwa barabara twende kule tuhakikishe ametoka. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Mwaka wa 2024 William Ruto aliamrisha Murkomen, Kindiki na Raymond Omolo kwamba waende wapige Gen Z ambao wanaandamana, wawapige risasi wakufe. Kutoka mwaka wa 2024 mpaka sasa hivi William Ruto ameua vijana 364. Sasa mimi nasikia kwa sababu William Ruto anajua kwamba uchaguzi unakuja next year, ameamua aite wale wazazi ambao waliua watoto wao ati awapatie shilingi milioni tatu tatu kuambia pole kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ile siku ataita hao watoto na hao wazazi kwa State House, sisi wa Kenya tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, kila mtu amtumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Mimi nawaomba tafadhali, Kenya nzima imeamua kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Kule Mombasa, jicho pevu kijana wetu Ali Mohamed amesema William Ruto anaenda nyumbani. Hapa kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka amesema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakisii wanasema William Ruto ni one term. Kule Ingo, kule kwa Waluhya, Eugene Wamalwa, Natembeya, Edwin Sifuna na mimi tunasema William Ruto ni one term. Sasa hapa Murang'a, mnasemaje? Mnasemaje? Yeye ni one term. Huyu jamaa, wacha niwaambie, huyu jamaa tumesukuma yeye mpaka kwa ukuta. Na huyu Riggy G ndio anawezana na huyu jamaa. Huyu Rigathigachagua ndio amesukuma William Ruto mpaka mwisho. Lakini William Ruto ameamua amtumie Vijana wenyu na watoto wenyu wa hapa Murang'a waangamize huyu Riggy G. Ametuma.